Kisumu kwa kupata ushauri kuhusu biashara na masuala ya fedha. Kando na mafunzo hayo, wanawake hao pia wamewezeshwa kwa kupewa fedha taslimu pamoja na bidhaa zingine ili kupiga jeki biashara zao. Kulingana na seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda, hatua hiyo itasaidia kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia ambapo visa vingi husababishwa na ukosefu wa fedha.
For the purpose of its pure nature, and also we have given them a seed that is going to grow and empower them and ensure that women are more developed. Our purpose is to contain gender-based violence and also to ensure that women are not depending on politicians or for handouts, but only to give them something to go fishing on.
The envelopes contain some seed money that is meant for boosting their businesses. So we have various business women here, those that sell chips, charcoal, omena or small fish. We have those that are selling vegetables, various vegetables across Kisumu County.
As women, we are passing a lot. I'm selling a plastic things, and most of the time my plastics are broken because of the sun, and also when it is rain, they are being destroyed. Yes. But today I'm happy because for a very long time, I've longing to have this umbrella. But this seed that you have planted into us today is going to make a great change in our lives as women.
Waziri wa biashara katika kaunti ya Siaya, Grace Agola, alinusurika kubanduliwa afisini baada ya wanachama wa bunge la kaunti ya Siaya kupitisha kwa kauli moja ripoti ya kamati.